Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Kuna taarifa ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mbunge wa Uganda Bobi Wine kushikwa na polisi. Lakini sasa kuna taarifa ambayo tayari jeshi la Uganda laomba radhi baada ya wanahabari kushambuliwa na kupigwa wakati wa maandamano. Jeshi la Uganda limeomba msamaha ambao ni nadra sana kutokea baada ya askari wake kuonekana kwenye mkanda wa video kumpiga mwandishi wa habari ambaye alikuwa akitimiza wajibu wake kwenye maandamano ya kushutumu kukamatwa kwa mbunge Bobi Wine mnamo Jumatatu. Katika tukio hilo, waandishi wengine nao walipigwa walipokuwa wakiarifu jamii juu ya maandamano hayo kupitia vyombo vyao vya habari. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi ilieleza kuwa kitendo hicho kilichofanywa na askari wake kuwa si cha weledi na kusema kuwa watakamatwa kwa mujibu wa sheria za jeshi nchini humo. Nchini Uganda kumekuwepo na mvutano wa kisiasa nchini Uganda baada ya mbunge Bobi Wine na wabunge wanne wa upinzani kukamata wiki iliyopita. Bobi ni maarufu nchini Uganda awali kutokana na kujihusisha na tasnia ya muziki kabla ya kuchaguliwa kama mbunge mwaka jana. Amefanikiwa kuteka umma wa wana-Uganda miongoni mwa vijana na kuendesha harakati za kisiasa dhidi ya Rais Yoweri Kaguta Museveni. Aliarifu vyombo vya habari aliyoko mjini Kampala. Lakini vijana wengine walioko sasa nchini Uganda walikuwa hawajazaliwa wakati Rais Museveni alipotoa madaraka mnamo mwaka 1986. Ni kweli. Mapema wiki hii chama cha kutetea haki za binadamu kilichopo mjini New York kimewataka polisi wa jeshi nchini Uganda kusitisha mara moja mashambulizi yao dhidi ya vyombo vya habari na waandishi wa habari nchini humo na kuheshimu haki za waandamanaji. Lakini katika hilo video iliyorushwa mtandaoni, waandishi wa habari wa shirika la Latusi James Akena anaonekana akipigwa kwa fimbo na askari wawili mtaani katika mji mkuu wa Kampala. Kipigo kiliendelea kumwangukia mwandishi Akena hata alipoamua kusalimu amri na kuweka mikono yake juu huku akiwa amepiga magoti. Shirika hilo la kutetea haki za binadamu linasema kupigwa kwa na kukamatwa kwa waandishi wa habari ni ushahidi tosha kuwa wa mamlaka nchini Uganda wanataka kuficha mwenendo wa vikosi vya usalama nchini humo. Katika taarifa yake, jeshi limejitetea kuwa awali lina uhusiano mzuri sana baina yake na vyombo vya habari nchini humo. Mbunge Bob ambaye jina lake kamili ni Robert bado anaendelea kusalia kizuizini na kwamba anatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya kijeshi siku ya Alhamisi kujibu mashtaka ya umiliki wa silaha kinyume cha sheria. Familia ya mbunge huyo inadai kuwa inashambuliwa vikali, lakini jeshi ambalo limemshikilia mbunge huyo limekana vikali madai hayo. Naye Rais Yoweri Kaguta Museveni amekanusha taarifa kuwa Bobi Wine ameumia na kwamba ana majeraha mabaya na kuziita taarifa hizo kuwa ni habari za kupikwa tu. Hiyo ni taarifa ambayo inahusisha jeshi la polisi nchini Uganda kuomba radhi baada ya kuonekana wakimpiga mwandishi wa habari wakati akirusha au akifanya kazi zake. Mimi naitwa Salum Yasini. Chao.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.